Mali anayo nyeupe kwa Urumi, wataweza kufika na kutaka kwenda, wamepoteza. Falme Stephane Aziz Ki anaweka sweet pass kumtafuta Pacome Zouzoua, weka Dube! Mwana mfalme Prince Mpumelelo Dube. Welcome to KMC Stadium, Dar es Salaam. Mwenge inafurahi, KMC inafurahi, wananchi wanafurahi. Ni mwana mfalme muuaji anayetabasamu, sura kama ya mama yake inapendeza kweli kweli, anakuwa huku anatabasamu. Alifunga pale TP Mazembe Lubumbashi, anakuja hapa nyumbani kwa Yanga maskani mapya. Prince Mpumelelo Dube anamalizia cross bomba sana ya Zizu wa Ivory Coast. Pacome Zouzoua alizaliwa kuburudisha, anamwekea mwana mfalme, anachinja na upanga, kisu kile cha Buchan. Tazama golikipa Patrick Mtala amepotea maboya, haelewa afanye nini. Yanga ndani ya KMC Stadium Dar es Salaam, mechi ya kwanza uwanja mpya nyumbani. Kibwana Shomari, Duke Abuya, Mzize, Dr. Karim Diaucho Vitem anamtafuta sasa Pacome Zouzoua. Yao Kouassi, ukimuona tu matege yako unajua yule Yao Kouassi. Weka pasi moja matata kwa kweli kumtafuta Pacome Zouzoua, anaiweka ndani kule, bado ni Agaito! Ni Prince Dube again. Gusa, achia, twende kwao. Wanapush kwa nguvu sana Yanga hapa, wanachinja kibabe mno. Ni Prince Dube kama alifungwa, amefunguliwa ndani ya KMC Stadium Dar es Salaam. Alex Ngai, mjumbe wa kamati ya utendaji Yanga Africans, anafurahi. Gusa, achia, twende kwao. Pacome kagusa, kaachia, akaenda kwao. Mzize akaasisti nzuri sana kwa Prince Mpumelelo Dube, anagonga kichwa cha kubembeleza kama kumbembeleza mtoto alale. Lala baby, lala mwanangu, lala mama lala. Dube maombi amefanya kazi, amefunguliwa. Kama alifungwa kamba, basi zilikuwa ni kamba za katani, sio minyororo. Imefunguliwa Prince Mpumelelo Dube. Magoli mawili katika mchezo huu. Wanagusa, wanaachia, wanakwenda tena. Ila Yanga wewe Mzize. Na aliwahi kuhudumu pia Azam Media akiwa afisa rasilimali watu HR. Haji Mlosi familia yuko uwanjani, na huyu ni mwanasheria wa Bakari Nondo Mwamnyeto. Jaribu kuweka ndani kule, chuma imekaa, mapigo na mwendo, mwendo umeenda kambani. Bonge la bao linafungwa na Mashujaa. Mashujaa ni mashujaa kweli, hao huko nje wanapiga mwendo wa kijeshi sasa kushangilia. Anaruhusu bao Khomeini Abubakar. Bonge la shuti linapigwa chini chini, angalau wanapata nguvu. Tazama namna alivyo control, iliwekwa kwenye nafasi, ni David Urumi yule akaiweka katika nafasi. David Richard Uromi ametandika mkwaju wa chini kweli kweli, unamkuta Khomeini Abubakar angefanya nini zaidi ya kuona mpira ukienda kugusa nyavu, nazo zinalia hii. Stephane Aziz Ki, Magician Aziz Ki, Smiling Killer Prince Mpumelelo Dube anamwekea Pacome Zouzoua. Game iko on, inaokwa pembeni ile. Kibwana anaweka cross ndani, Dube aliyefungwa miguu, aliyefungwa miguu. Prince Dube anafunga hat-trick ya kwanza ya NBC Premier League. Watu wakafunga na kumwombea. Wapo pengine waliofunga siku 3 bila kula, wengine wakafunga siku 15, labda 20, labda 40 kumwombea Prince Dube. Aliyefunga amefunga, aliyefunga amefungwa. Gusa achia twende kwao, gusa achia twende kwao. Kibwana kaachia mali.
Dube, top top striker, anafunga hat-trick ya kwanza katika NBC Premier League. Take this record, chukua rekodi hii, itunze kabisa, itunze mno. Ismail Mgunda acheza mpira lakini anaukosa ule. David Richard Uromi, mfungaji Idrisa Mohamed Komen, Idrisa Mohamed Komen anajilaumu kweli kweli, haelewi nini kimempata Khomein Abubakar. Shuti kali linafungwa ama linachongwa na Idrisa Mohamed Istambuli, mbali kabisa. Khomein ni kama alikuwa amelala hivi. Idrisa Mohamed Istambuli, Khomein mpira umepita pale pale alipo. What a strike kutoka kwa Idris. Khomein akataka kuuchota mpira kama anachota maji kwenye ndoo, mali imekaa kambani. Bao la pili kwa Mashujaa.